Naitwa Benson. Unajua, wakati fulani ninapokuwa nimekaa peke yangu najiuliza maswali mengi sana. Nilikotoka ndo huku, maisha yangu nilizaliwa kama watu wengine. Niliishi kwa furaha na wazazi wangu. Nilikuwa ni furaha kubwa sana katika familia yangu nilipopatikana. Ni mtoto wa tano katika familia ya mzee wangu, mtoto wa kiume wa kwanza. Nilikuwa ni furaha kubwa sana katika familia hii nilipopatikana baada ya kumpoteza kijana wao wa kwanza wa kiume. Tumaini jipya likazaliwa mioyoni mwao wazazi wangu, tabasamu likaja. Ilikuwa ni mipango ya Mungu huenda. Nilipotembelewa siku moja na ndugu zangu, wakaniomba basi wakaishi na mimi. Wazazi wangu pasipokuwa na hiana, kwa sababu walinipenda sana, walikubali nikaishi mbali. Nilienda mbali mbali sana, lakini nilipoenda kule wanawake wanasema ni watu wenye roho mbaya sana. Ninapofika mahali fulani nasema pia na mamangu ni mwanamke, nisingependa kuwasema wote kwa sababu sio wote wenye roho hizo. Niliteseka sana. Alipokosea mtoto wao nilichapa viboko mimi. Niliugua jipu, lakini ni mtu ambaye nilibaki kitandani huku nikiwa nimefungwa mikono na miguu katika ncha nne zote za kitanda, huku mguu ukiwa umeoza, nikikandiwa maji ya moto. Jipu lilikuwa likiungua sana, lakini uchoma mno, lakini nilikanda na maji ya moto nikiwa nimefungiwa ndani ya chumba nisione majirani wala watu. Lakini Mungu ulikuwa ni mpango wake, huenda singeweza kufahamu. Hadi palipokuja mtu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu, ndio alikuwa msaada wangu na kuchukua kupeleka hospitalini. Namshukuru Mungu hadi leo hii ya kwamba bado anaendelea kupumua. Sitaweza kumlaumu yule ambaye aliweza kuyafanya haya. Nitaendelea kumshukuru Mungu kwa kuendelea kunipatia pumzi ya uhai. Huenda kuna jambo ambalo ni zuri zaidi ameniandalia mbeleni. Nitasema nini zaidi ya kumshukuru? Haya ndio maisha halisi. Usimdharau huyu umuone leo, uje kesho yako wewe. Ndivyo maisha yalivyo. Maisha ni safari. Je, ungependa simulizi hii iendelee? Kama kweli ungependa, basi usiache kusubscribe, like, share na kucomment.